Jina naitwa Julius Ngalawa, ni katibu wa Mbeya Rice Group hapa klasta ya mpunga Mbeya mjini. Hapo tunatarajia kwamba tungepata mavuno mengi na hali ya mchele ingekuwa nzuri sokoni na bei za mchele zingeshuka kwa kiwango kikubwa, lakini mpaka sasa hivi tunaona tuko karibia katikati ya mavuno, lakini hali bado ni mbaya. Bei za mchele bado ziko juu na bei za mpunga huko vijijini zinazidi kuendelea kuongezeka. Na kwa nini zinaongezeka? Mwaka jana tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa mpunga. Kwa hiyo watu waliokuwa na mpunga wa store, walioziweka akiba magunia yao, kwa kweli walisafisha mastore yote, magunia yakawa hakuna. Kwa hiyo sasa kinachofanyika mwaka huu ni kwamba wakulima wamebanwa na wale watu wanaoweka mipunga store. Wafanyabiashara wamekwenda kwa wingi kuchukua mipunga na kuitunza, kuweka store kwa ajili ya akiba ya baadaye ili store zao zijae. Hivyo sasa sokoni kumekuwa na upungufu mkubwa wa mchele, ndio maana hata tuko katikati ya mavuno lakini bei bado ziko juu. Pia mimi ningependa kutoa ushauri kwa serikali kwamba ni heri tusafirishe mchele unaochakatwa kuliko kusafirisha mpunga ambao ni ghafi, kwa sababu tukisafirisha mchele tunatoa zao ambalo linakwenda kwa ajili ya matumizi. Ule mpunga tunapokoboa hapa kuna faida nyingi, kuna ajira nyingi zinazalishwa kutokana na ule mpunga tunaokoboa, kwa sababu kuna mashine zetu ambazo zinafanya kazi za kukoboa mpunga. Kuna wafanyakazi katika mashine hizo tumewaajiri, huo mpunga unapokuja mashineni wanalipwa kutokana na huo mpunga. Kuna magari ambayo yanaleta huo mpunga kuleta sokoni kwetu, transportation ya yule mpunga kuleta maeneo ya kukobolea, ile ni ajira. Pia hata halmashauri zetu zinapata kipato, ushuru wa kutosha kutokana na ule mpunga unaoletwa kwenye mashine zetu. Kwa hiyo ajira inakuwepo, lakini unapopeleka mpunga Dar es Salaam, ina maana ajira inahamia mkoa mwingine wa Dar es Salaam, inatoka Mbeya inakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni hasara pia kwa mkoa, hasara pia kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa jina naitwa Tumpe Jacob Benjamini. Mimi mama naona biashara ya mpunga bei hazijashuka kufatana na matatizo ya kununua mpunga wa nje kupeleka nje kama Dar es Salaam, kama sehemu zingine. Kwa hiyo sisi ambao unakuja hapa mpunga wa kuuza hapa Mbeya inakuwa gharama, kwa sababu tunafanya kama tunagombania nao na wakupeleka nje na wakuleta hapa. Na mpunga una kazi nyingi, malipo mingi. Mpunga utaweza wakusaidie kukoboa, wakusaidie kuanika, wakusaidie nini. Kwa hiyo bei inakuwa juu na kuto kupata mpunga mashambani. Na kwa kweli mwaka huu tunasema asante Mungu kwa sababu mpunga wamepata, lakini sawa sana kusema na hakuna. Watu wengi sana sana wa kupeleka nje kuliko sisi ambao tunapata hapa Mbeya. Mimi naona la kusaidia serikali, mungetusaidia kusema jamani, ambao wananunua mpunga kupeleka sehemu za nje watulie, wachukue mchele, ambapo ingekuwa rahisi na mchele ungeshuka. Bei za hapa Mbeya sasa zinashindwa kushuka kwa sababu ya wale wanabeba mpunga kupeleka nchi ya nje. Kwa hiyo huku inapanda bei na mpunga hatupati, wamemaliza wa hela nyingi. Sisi ambao huku kwetu tunakosa. Wapo.
Naitwa Juliana Ngombe. Kwa hiyo kutokana na hili la sasa kung'ang'aniana mpunga mashambani na wale wafanyabiashara wakubwa litaleta athari kubwa sana ya ukosefu wa chakula na bei zitakuwa juu zaidi hata kuzidi mwaka jana, kwa sababu watu wanatoka nje wanaenda, tunakutana nao mashambani na wanatangaza bei kubwa na wanachukua mpaka sasa kwa bei kubwa. Kwa hiyo mimi mjasiriamali mdogo inakuwa ni kazi sana kushindana nao, kwa sababu mimi nakuja na hela yangu kidogo nichukue nije niuze, lakini yeye anabeba mpunga mwingi anaenda kuweka soko. Serikali, mimi ningeomba kwamba serikali yetu sikivu ya Mama Samia watusaidie kuwadhibiti wale wafanyabiashara wakubwa, waje kununua mchele na sio mpunga. Waje kama hapa Mbeya Rice wanunue mchele, kule mashambani watuachie sisi, kwa sababu inakuwa ni kazi sana kwamba tutashindana na wafanyabiashara wakubwa.
Daniel Mwakalibule ni muuza mchele, lakini pia taifa yanayokuja kuchukua mpunga badala ya mchele kuna Kenya, Kuna Wazambia, kuna Wakongo. Wao wanakuja kununua mpunga, wanapandisha bei. Wakifika wanauliza, shamba hili mnavuna gunia ngapi? Gunia 50. Sawa, wanaweka vuna, wanachukua kwa bei yoyote ile. Sasa kwa wewe mjasiriamali wenye kuungana kwa ajili ya mnyororo, sasa kuongeza thamani ya mnyororo, unashindwa kwa sababu yeye anatamka bei anayojua yeye. Kwa mwisho wa siku tunashindwa. Na hii kasi ya kupanda kwa mchele kwa sababu yao, tungeshauri serikali wao waje kununua mchele ndio kuongeza thamani sasa kuliko kuchukua mpunga. Kodi nyingi tunakosa. Lakini pia la pili, kwa sisi sasa wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, yani vibali vimekuwa vingi sana. Yani imekuwa ni kero. Tanzania ni hii, gunia moja linakuwa na vibali vitano vipungui. Gunia hili moja, kibali cha kununulia, leseni, cha kusafirishia, cha kuuzia. Sasa mtu mmoja ataweza kweli? Bado ukishaingia kwenye mchakato ukapata mchele, bado kuna ushuru unalipwa. Ni gunia hili moja. Mwisho wa siku sasa kazi inakuwa ni ngumu sana. Asante Mungu, Mbeya Rais hatuhitaji migomo. Tunaishauri serikali iangalie.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.